Assalamu alaikum. Yeah. Mambo vipi? Sawa. Mimi naitwa Rashidi Abdalla Mohamed Makwiro, aka ChidiBeenz, aka King Kong, kutoka La Familia, nawakilisha Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika, dunia kwa ujumla. Ni msanii na mwanamuziki wa hip hop na nafanya muziki kama kazi, nafanya muziki kama burudani, nafanya muziki katika sekta zote ambazo zinanipeleka kufanya muziki kazi yangu na kwa mashabiki wangu na watu wangu. Nashukuru sana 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 sana. Nashukuru, nilikuwa nafikiria labda naweza nikamkuta mtu mmoja au wawili, lakini nashukuru nimemkuta watu wengi na mmeitikia, yani manake nina uwezo wa kusema kuwaomba watu wa muda wao waje kunisikiliza pamoja kwa ajili ya mazungumzo yangu ambayo yaende duniani kwa wananchi na mashabiki wangu. Nashukuru mmefika na I'm happy, yani nimefikia kufanya kazi kisasa kama wenzangu wanavyofanya, na naomba dua kwa wasanii wenzangu wote waendelee kufanya kazi kama hivi, najiombea pia, na karibuni sana.
Chidi, labda tungefahamu lengo la wewe kuwaita wanahabari, kitu gani ambacho nataka ufikishe kwa mashabiki zako siku ya leo?
Nataka kuwa mnisaidie kuwaonesha mashabiki zangu kwamba nipo salama, naendelea vizuri na nafanya kazi na ninaishi katika maisha ya kila siku ya mwanadamu ambaye anaishi kutafuta njia ya kutokea na kuonesha kwamba vijana inabidi tufanye kazi, tuiunge mkono serikali yetu na tuweze kusaidia familia zetu na kipaji cha muziki. Kwa hivyo nafanya muziki na nahitaji mashabiki zangu wajue kwamba nafanya kazi nao like very serious, na nimetoa albamu yangu inaitwa Watu Wangu, na nafurahi kwamba mwitiko ni mzuri, na nia yangu ni mwafikishie watu kwamba Chidi ametoa album, iko mtaani inazunguka, na ni album ambayo iko vizuri, ambayo imenifanya niweze kutaka watu wa habari wawaambie watu kila kona kwamba tumsupport Chidi. Anaomba sana support yetu sisi kuwafikishia kwamba anafanya kazi na anaomba support kwenye albamu yake na anaendelea na kazi. Kwa hiyo nia yangu ni hiyo, kuwaambia mashabiki kwamba nimefanya album, nimefanya kazi, nimefanya album na imetoka tayari, na tuendelee kupeana support kila siku.
Okay, Chidi, labda utuelezee sisi wanahabari, albamu yako imebeba takriban nyimbo ngapi?
18.
Ambapo labda umewashirikisha wasanii gani, unaweza ukatufafanulia kidogo?
Ya, nimeshirikisha wasanii kama wanne hivi ama watatu, kwa sababu nachukulia kwamba kwa wale wasanii ambao niko nao pale nyumbani kwangu ambako ndo studio, yani ofisini kwetu, ni kama vile sioni sababu ya kusema idadi, kwa sababu bado ndo tumeanza kazi sisi kama sisi. Kwa hivyo lazima mimi natoka mimi, wafate na wao. Kwa hivyo kuna Baddest ambaye nimeshirikiana naye, nafikiri yeye ndo msanii ambaye lazima nimpe na heshima kama young brother ambaye ameshafanya kazi kadhaa zinafahamika, amepata jina. Yeye ndo msanii ambaye naweza nikasema nimeshirikiana naye na ni tayari mwenye nafasi yake katika mziki. Wengine ni kama hivyo ninavyokuambia ambao tupo nao kwenye sehemu yangu ambayo nafanya kazi sasa hivi. Tunakuja tupo kama ofisi moja. Kuna msanii anaitwa Brian ya ambaye nimefanya naye, yupo pia kwenye album, kama hivyo, na Baddest nimefanya naye pia yupo kwenye album, na kuna msanii mwingine ambaye Yupo Kenya, yupo Nairobi, ambayo ngoma yake imetoka lakini bado hatujafanya video. Kwa hivyo soon nafikiri nitakamilisha video yake, pia itakuwa hewani. Yeah, karibia nyimbo nyingi nimefanya peke yangu kiukweli, kwa sababu nilitaka sana nao kufanya kazi peke yangu. Msanii wa Nairobi anaitwa Scar Mkadinali, ambaye ni ana nafasi nzuri tu Nairobi, ni msanii wa hip hop na anafanya vizuri sana.
Okay, sawa. Mziki umekuwa na tofauti sana kadri siku zinavyoenda, new generation inakuwa erupt na mziki unabadilika. Sasa katika albamu yako wewe, wengi pia wasanii ambao wamepita wametoa pia album zao. Utofauti wako wa albamu yako wewe na wenzako ukoje? Swali la pili, nini sasa wito wako kwa serikali husika katika
Si samani, ningetangulia kujibu la kwanza ili nisibamalize.
Haya, okay, sawa.
La kwanza ilikuwa nasema samani.
La kwanza nilikuwa nataka nijue utofauti wa albamu yako wewe na albamu za wasanii wengine ambao tayari wameshazitoa ukoje? Je, kuna utofauti wowote au uko kiwango kile kile?
Kama ambavyo mimi pia niko tofauti na wao, nafikiri pia na mziki wangu upo tofauti pia. Tumepishana mada, style, uzito, yani vile ambavyo mimi nafanya kazi yangu kama mimi na wao wanafanya wao kama wao. Kwa hiyo tofauti ni kwamba mimi tu nimefanya katika njia zangu kama mimi, kama ChidiBeenz, ambazo ni kali, ni nzuri, kwa kuna ubora ndani yake. Kwa hivyo sijapishana nao sana wenzangu, lakini utofauti wake ni huo kwamba mimi ni Chidi, wao ni wenzangu. Kwa hivyo mimi na vitu kama mimi na vya kwangu kama vya kwangu ambavyo viko vizuri na viko sawa sawa. Ni bora uipate albamu ndio utagundua zaidi utofauti huo.
Okay, swali la pili ni kwamba, ngoja nimalizie swali la pili.
La pili,
Swali la pili ni kwamba una wito gani sasa kwa vyombo husika ambavyo vinasimamia ninyi kama wasanii ili muweze kuzitatua pia changamoto ambazo nyinyi wasanii mmekuwa mkizipata. Kuna watu wengine wanatamani kutoa album mpaka leo lakini bado wanashindwa.
hivi samani wito, yani kuuliza si ujinga, tumesoma wote, lakini kuna sijafikia kwenye wito, ushauri.
Wito au ushauri kwa serikali husika. Wito au ushauri. Nachotaka wito au ushauri kwa serikali husika ambayo inawasimamia nyinyi kama wasanii.
Oh, sawa. Ushauri wangu mimi ni kwamba watu wafanye tu kazi, kutokana na kwamba hata mimi nimeanza kazi peke yangu kama peke yangu, lakini nikaja nikakutana na wenzangu, wasanii wenzangu, tumejuana, tumepatana, tumetengeneza urafiki, undugu pamoja, tumefanya kazi pamoja. Kwa hivyo nimeendelea na kazi mpaka leo, ndio maana mpaka leo nipo naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ushauri wangu ni watu tuendelee kufanya kazi. Kwa serikali itakuwa bado ni serikali, itabaki pale pale, na watu waendelee kufanya kazi, waendelee kufanya kazi pale pale mpaka itapotokea kuna ushirikiano wa serikali. Lakini kuna vile vitu muhimu kama kodi na nini, hivyo ni vitu vya lazima. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watu waendelee tu na kazi. Serikali iwe serikali, tusichanganye sana serikali saa zingine kwenye kazi zetu, kwa sababu inabidi mtu ufanye sana kazi, serikali iache kama serikali.
Chidi, nataka kufahamu kuhusiana na title album yako, umeita Watu Wangu.
Naam.
Kwa nini Watu Wangu?
Watu wangu, kwa sababu niliona mimi kama kijana ambaye nimepata matatizo mengi sana, najua wote mnafahamu nimepata matatizo mengi sana kiukweli, kiasi kwamba ilitakiwa ifike muda fulani iza nifariki ama iza niache kabisa, niseme mimi basi tena hapa mimi sihitaji, niko peke yangu, sioni mtu yoyote, sioni jambo lolote, sioni sifa yoyote wala ubaya wowote, yani niko mimi kama mimi. Kwa hivyo itakiwa kweli nikae mbali na kazi, lakini nimeendelea, nimepigana, nimesimama, nimeendelea, nimefanya kazi mpaka nimejikuta niko kwenye mitandao ya jamii, nina mashabiki, nina likes zile na views. Nikiweka kitu hata kama nachana nywele tu hivi, unakuta pale kuna likes 2000 na ngapi na kuna view, na mtu anaweza akakutaipia pale au bwana, oya hizo nywele kipilipili, sema hivi na hivi, unajua zile. Yani mtu akosi cha kuniambia. Kwa hiyo mtu anapoteza muda wake kwa kutype kwenye account yangu, kwa kuongea na mimi direct. Kwa hivyo nikasema man, yani watu kumbe wapo, watu wanaangalia, watu wanisikiliza. Naweza kuwa sina watu 100,000, Ama sina watu la milioni 2 au wangapi, yani idadi yoyote, lakini kumbe kuna watu wapo wanaweza kuongea. Kwa hiyo hawa ni watu wangu. Yani hawa kweli ni watu wangu. Kutokana kwamba unajua ni kazi yetu ushindani. Kuna watu ambao wengi sana washasema vingi kwa katika ushindani ili tu mimi nipotee au nipishe. Lakini check, kuna watu watatu bado wapo. Wanasema mimi namkubali Chidi. Kuna wawili bado wapo. Kuna mmoja bado yupo. Kwa hivyo nikasema sina jina lingine la kuita kwa sasa zaidi ya watu wangu. Yaani kwamba hawa kweli ni watu wangu. Yeah.
Tunaweza tukapata kionjo katika albamu hiyo.
Kionjo sasa nikitoe sasa hivi au itapofikia karibia wote mmeshauliza maswali?
Shoni, kuna swali huko.
Kuna swali. Hip hop inakulipa ama haikulipi?
Ingekuwa ni lipi msinge kuwepo hapo. Uonge kubali kuja hapa Mikocheni gorofa ya ngapi sijui au vipi bwana, hakuna ofa ya maji tumetoa wala chips wala ubwabwa wala nini. Wenzangu naona wanatoa ofa bwana, leo tutakuwa nafanya na kuongea na waandishi, tutakuwa kuna hiki na kuna nini na chai na nini na nini na nini, lakini mimi kiukweli hakuna ofa aina yoyote ile, zaidi zaidi labda kama mtanichangia baadaye hata nauli na nini niendelee. Kwani kitu gani mshikaji wangu? Kwa hivyo inanilipa kiukweli, ndio maana mmeweza kuja kuzungumza na mimi na kuchukua habari yangu. Maana unaenda kuipeleka mahala.
Yeah.
DJ akanyaga waya.
Okay, Chidi.
Kionjo kimetestiwa.
Naam.
Hongera sana bro.
Nashukuru sana.
Album ya pili.
Bwana vipi?
Yeah. Salute sana. Album ya pili baada ya Dar es Salaam Stand Up 2010 kama sikosei. Hii ni ya pili.
Ya tatu.
Ya tatu eh?
Yeah.
Wow, okay sawa.
Mpaka sasa hivi na album mbili.
Mbili.
Yeah. Kwa hivyo hii mpya ni ya tatu.
Okay, hii ni ya tatu eh? Sawa. Ngoma 18 sio mchezo.
Na albamu ya kwanza pia ina 17.
Umejipinda. Na 17.
Albamu ya pili ina 17.
Wow.
Hii ina 18.
Karibia ngoma 40 50 huko.
Kitu kama hicho.
Safi, hongera sana bro. Ni kitu kizuri sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Swali langu
Naweza nikaweka huyu nani hapa juu.
yeah, haina shida.
Haina tatizo? Sawa.
Swali langu bwana ni linalenga hasa kuhusiana na wadogo zako. Kuna kipindi uliwaweka mtandaoni, ukamweka Diamond, ukamweka AliKiba, ukamweka Harmonize, ni vijana ambao umewakuza, umewashika mpaka hapa walipo, na uliahidi kwenye album watakuwepo.
Walai. Walai.
Nimejaribu kuangalia Ukaahidi eh?
Sikuahidi. Sikuahidi. Nilikuwa tu nikizungumza mambo matatu kuhusu wao.
Hem, tupe kidogo kuhusiana na hivyo, imekuwaje? Labda hawapo au wamekataa au hujaamua kuwaweka au ni vipi?
Hata PNC hayupo. Baba. Wapo wasanii wengi ambao wapo. Hii nilisema nitaka ingasema ngoja niwaoneshe watu wangu, washikaji zangu kama hivi, najua watu mnaniangalia. Yaani mnaona bwana Benzi huyu hapo bwana. Bwana Benzi huyu bwana. Dai bwana Benzi huyu bwana. Bwana Chidi huyu bwana. Bwana safi bwana. Au vipi? Kwa hiyo nikasema ningeweka watu wengi sana, ingeonekana kama bado nimehitaji msaada sana. Kwa hiyo nitaka kutokana ni miaka karibia 10 toka nimetoa album unajua. Ya, kwa hivyo nikasema hii ngoja nifanye sana kazi mimi mwenyewe, niimbe mimi mwenyewe sana, watu wanisikilize, waniangalie, yani niwemo mimi sana. Yeah.
Chidi,
Naam.
umeachia albamu, lakini kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka pia kuna akaunti ya YouTube ambayo ilikuwa unaitumia, lakini hapa katikati ukaja ukaibadilisha. Labda sehemu za mitandao ya kijamii ambazo zitakuwa rasmi kwa mtu kustream na kudownload albamu yako ni zipi?
Sijawahi kubadilisha account, yani account yangu ni ile ile YouTube account inaitwa ChidiBeenz, hivyo hivyo kama ChidiBeenz. Yeah.
Bwana Chidi,
Naam.
Kitambo kidogo tulikuwa bado tuna struggle kurudi katika level yetu.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo tumepitia kwenye hii albamu mpaka sasa hivi?
Changamoto kwenye hii album?
Yeah.
Kiukweli changamoto kwenye album sijapitia sana. Kwenye album tukiongelea sijapitia changamoto sana kutokana kwamba watu kutoka nimeanza kuifanya hii album nilikuwa katika mazingira ya watu ambao niko nao. Kwa hivyo studio ipo, kula na kula, madaftari hapo kuandika, peni napata. Kwa hivyo naandika mziki na record, umeme upo, tuna record, tuna record, tuna record. Kwa hiyo kiukweli sijapata changamoto yoyote ile. Nimefanya katika hali nzuri kabisa. Yeah.
Chidi, ilikuchukua muda gani kuiandaa hii album?
Album nimefanya nafikiri kama siku 5 au 4 kwa kusema kuandika na kurecord, kuandika na kurecord ni siku kama 4 au 5, kwa sababu mtu ambaye aliniambia bwana njoo tukae tufanye kazi, aliniambia mimi nataka album ndani ya siku 3 hizi, which mimi najua unaweza Chidi, kwa ukubwa wako, kwa uwezo wako, kwa kuandika na kila kitu, najua unaweza. Na alitaka pia anione kwamba naweza nikapush vipi kutokana Nilikuwa kidogo pia hata mimi mwenyewe kama niko zofu zofu hivi. Kwa hiyo akaniambia bwana, nataka unipe album kwa siku chache tu. Mimi sina muda, lakini nataka unipe album faster. Yaani ukinipa album faster unanifanya na mimi pia najisikia nione kwamba okay, nifanye kazi na huyu bwana kwa sababu kumbe kazi anaweza, ni injini na yuko vizuri. Kwa hivyo nime kama siku 4-5 kufanya albamu. Lakini ile maandalizi kurudia hapa kidogo, kurekebisha, kuweka pesa kidogo, naweza nikasema imetumia range kama ya 2 weeks ndio nimekamilisha.
ChidiBeenz, labda unauzungumziaje mziki wa Bongo Flava ya sasa na miaka ile ya nyuma ambayo ulikuwa ukihit sana?
Naam.
Kuna tofauti gani kwa sasa hivi na kipi kikubwa ni mashabiki wako wakitarajie?
Tofauti ya mziki wa sasa ni mziki wa sasa na mziki ule wa kipindi kile ni mziki ule wa kipindi kile, lakini mziki wa sasa unaendana na dunia hii ya sasa. Hatukufahamu kama kutakuwa kuna mitandao ya jamii, hatukufahamu kama kutakuwa kuna promotion kwamba wasanii Juma, Rosa, Hamisi, nani na nani na nani hao wana ofisi yao, wana studio yao, wana kitu chao, wana sehemu yao, wana vitu vyao na redio yao, right? Na huyu Hamisa nani na nani na nani nani pia wana studio yao, wana vitu vyao, wana ofisi yao na redio yao na TV yao. Hatukufahamu. Kwa hivyo kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki upo hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, redio ni chache, watu wote tunataka redio hizo hizo na watu wote tunataka tusikize katika redio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki ulikuwa unasikika sana kutokana na redio hizo hizo na wasanii wote tunakutana hapo hapo. Yaani huyu atatoa ngoma ataweka hapa, mimi nitatoa ngoma nitaweka hapa. Kwa hiyo unasikika, unaangaliwa, unafuatiliwa na mitandao haikuwa. Kwa hiyo watu wanafuatilia radio, kwa hiyo rahisi sana kujua nani mpya, nani amekuja, nani ameenda, nani ametoa kitu kipya. Hiyo ndio tofauti yake.
Lakini nini sababu ambayo inapelekea wanasanii wa kufokafoka, yani kwamba hamdumu ndani ya game muda mrefu, japo mpo, lakini tofauti na hao muziki labda pengine hao Bongo Flava,
Nani ambao wanadumu? Bongo Flava wanadumu? Oh, sawa sawa. Sawa.
yani kwamba kukae. Kwa mfano leo ukija kuzungumzia upo, lakini tunahesabu tofauti na wale wengine
Sasa mimi si nipo mpaka leo. Fid Q yupo pia. Kwenye game yupo pia Fid Q.
kwenye game
Juma Nature yupo pia. Professor J yupo pia.
Feruzi.
Sasa ukisema tutaje wasanii wote, maana ni sasa tuseme ofisi ya TRA au tutaje mpaka wanaofagia, wanaofuta vioo, wale kule chooni kule. Cha msingi kwamba wasanii wapo na wanafanya muziki kama hivi. Mimi nawakilisha, natoa album kwa miaka mingi. Mimi nimeshinda tuzo yangu ya kwanza mwaka 2007. 2000 na leo ni mwaka gani? Miaka mingapi hiyo?
14.
Ndipo na natoa album na yani nafikiri sina muda mrefu natoa album nyingine, na leo hii kuja kuongea na nyinyi kikubwa, yani like serious kutoka kwenye moyo ni kutaka kwanza nyinyi mnione. Najua tunaonana kwenye mitandao, kwenye show mara moja moja, lakini mnione na muone yes, Chidi huyu hapa na kweli yuko sawa sawa na yuko tayari kwa kazi na ametuletea album yake na ametoa kweli album, na tuwaambie wananchi Chidi ametoa album. Kwa hivyo kwa jinsi amepigana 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 mpaka amekuja ametoa album, ni mtu yupo. Kwa sababu wapo wengine ambao wamepigana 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 hawajatoa album. Wapo wengine wamepigana wamepigana wakashinga katikati wakawa bwana natafuta ofisi na naajiriwa. Umeona? Wapo wengine wamepigana wamepigana, mtu akaona bana sitaki bwana basi. Akachukia kitu fulani ama kitu fulani kikamchukiza. Lakini mimi nimepigana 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 nimetoa na album na natoa nyingine mwakani Mwenyezi Mungu akijalia.
Chidi, umezungumzia swala la tuzo hapo kwamba tuzo yako ya mwanzo ulipata 2007.
Yeah.
Unazungumzaje sasa hivi kutokuwa na tuzo hapa nchini? Tunaona tu tunapata tuzo za wenzetu.
Kutokuwa na tuzo. Sasa mziki umekuwa sasa hivi nimesema sasa hivi imekuwa wakina fulani familia yao hii hapa. Wana redio yao, wana TV yao, wana ofisi zao, wana michongo yao, wana vitu vyao. Kama wanapata wao namba za kwenda huko, sio Afrima, sio kwenda wapi, kwenda wapi, wanatoa wanapeana wao. Kwa maana wale kama hawawezagi, hawajui, sio wakali, wale wanapata tabu kwenda, ama wakienda hawapati kile. Kwa hiyo tunaonekana hip hop sasa hivi hajachaguliwa mtu, kachaguliwa Khaligraph. Lakini Khaligraph anafanya hip hop. Mbona amechaguliwa mwenzetu?
Si umeelewa? Na ni Kenya, si kwamba nchi yetu ambayo ina wasanii wengi sana wanatamba. Hapana, lakini amechaguliwa mwenzetu. Sasa sisi hapa tumejimega mega sana. Tukiongea watu kama hivi, mtu unaonekana unaongea sana ama unaonekana unawasema watu, lakini hii kujimega mega, kujimega mega, kujimega mega, watu wanajimega mpaka na waandishi sasa hivi. Yani kwamba kama hivi kuna waandishi kwa fulani mimi siendi kule. Umeona? Kuna fulani anampigia sikiza nani anafanya wao usiende kule na kutumia Tigo Pesa hapo nini tulia nini usiende. Na kweli mwandishi anasikiliza, anaelewa, anasahau kwamba mwandishi hana upande. Mwandishi ni kama producer wa muziki. Producer anamsikiza Jay-Z story zake, producer anamsikiza Nas story zake, lakini ana record. Umeelewa? Kwa hivyo watu tumejimega mega siku hizi, tumejimega mega. Hakuna ile ushikaji na kati sisi katika kiwango chetu cha muziki kiukweli. Yaani sidhani kama tuka tujimegemege. Watu ambao wanasikika mara kwa mara ni wachache sana. Ni wachache sana. Kiasi kwamba kama kweli tungetaka tusukume mziki kweli kwa maendeleo, au kama serikali ingekuwa inahitaji kusukuma mziki kweli kwa maendeleo, serikali haishindwi kuona muziki sasa hivi unaingiza pesa nyingi. Serikali haishindwi kusema fulani njoo kaa hapa, fulani njoo kaa hapa. Ndio maana kuna wizara na wizara burudani, si ndio? Bwana kaeni hapa, nyinyi mnagombana nini? Nyinyi bwana, mimi hivi na hivi na hivi, kuna sababu gani? Mbona wewe una hela kabisa na wewe una hela kabisa? Wewe una mziki hata mwingi, hata albamu 10 hujafikisha, wewe hujafikisha hata albamu 10. Nini kinafanya sasa hivi muwe tayari mnagombana, mnafanya nini? Wakati msingekuwa mnagombana, inawezekana mngeleta wasanii wengi tofauti. Inawezekana msingebagua. Inawezekana mngepigwa redio zote, mngechezwa TV zote. Inawezekana hawa wangepigwa huku, hawa wangepigwa huku. Tungesikiza mziki mwingi, tungepata nafasi. Wakina ChidiBeenz wangetoka, wakina nani wangetoka, wakina nani wangetoka, yani nafasi zingekuwepo nyingi. Lakini nyinyi mnapogombana, labda nyinyi labda mpo wawili au watatu, mnafanya sasa vitu vina mega hivi. Kwa sababu nyinyi ndio labda inawezekana nyinyi ndio mna uwezo, mna mega sehemu kubwa sana. Mnapomega sehemu kubwa sana, inatakiwa nyinyi mjiweze kwa miaka mingi. Mkiwa nyinyi wenyewe yani mmetengeneza vitu vya rapsha rapsha tu vya kujiweza kwa muda mchache, maana yake tunaendelea hivi hivi kwa wachache katika muziki. Kwa hiyo kesi kuna tamani muziki ukue, muziki ufike mbali, lakini wasanii hatuko wengi. Kwa hiyo hata hamna wasanii wengi wa kufika mbali. Utafika mbali vipi? Tunajihangaisha, tunajichora, tunajizingua tu. Yaani yeye anayeona mimi niko vizuri sasa hivi, mimi niko safi sasa hivi, mimi ananiambia kitu, huyu ananiambia kitu, mimi siongei na huyu, mimi sitaki na huyu. Yeye yule inabidi atuwakilishe kwa miaka si chini ya 30 40. Which utoweza, una miaka mitatu tu minne. Utapiga chini utuambie una mabiashara. Hata ukiwa na biashara 300,000, issue yako ilikuwa ni biashara, issue yako ilikuwa ni utengeneze mziki, vijana waone mziki kama ni kazi, wafanye na wao, waone kama mziki ni kitu kizuri, wazaliane wengi na wengi na wengi, si ndivyo? Lakini sasa kama wewe unachukulia mimi niko vizuri, mimi niko vizuri, mimi sisemi na huyu, sisemi na huyu, sisemi na huyu, unasababisha watu wanakuwa na mega mega, na mega mega, tunakuwa wachache, vita inakuwa kubwa kuliko kazi. Ndio hivyo.
Ushaizungumzia issue ya MB Dogg kwamba alikuwa anaimba vizuri lakini ikafikia time watu wakazuia, ni kama alimkata mabawa, na wasanii wengi mmekuwa mkizungumza hivyo. Hawa ni wakina nani ambao nyinyi
Sikusema wamezuia. Nilisema MB Dogg ni msanii mzuri ambaye amehit na ametamba sana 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 sana, lakini from nowhere alipotea juu kwa juu na akapotea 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 kabisa, lakini alitokea Tip Top, right? Kupotea kwake kwa MB Dogg, labda kwa sababu saa zingine mtu anaweza ukapotea kwenye game, watu akasema labda unatumia vilevi au labda kuna vitu vibaya unafanya. MB Dogg kwa mimi ninavyomjua, namtetea my brother kwamba hatumii vilevi kwanza, unafahamu? Sasa amepotea na hatumii vilevi, amepotea sio mkorofi, sio mtata, ni mtu mpole sana, lakini amepotea na ana bado na record. Kwa hivyo unakuta MB Dogg katika labda sehemu ile alikuwa na wale watu walikuwa nao, kugombana kwao tu, kuna mtu tu labda anaamua tu anasema nitakuonesha, utaona, nitakuonesha. MB Dogg amepotea bila mpango wote, lakini mimi ni mtu ambaye namtetea mpaka kesho. Ni mtu ambaye alihit, mimi namheshimu mtu ambaye amehit kweli kweli. Mimi nimewahi kufikia hivyo, nimewahi kufanya hivyo, naelewa level yake, naelewa kichwa kinakuwa vipi baada ya muda. Kwa hivyo najua inamchanganya vipi. Ndio maana kila siku nampa moyo, kila siku nikizungumza mahali kokote nampa moyo aendelee kusimama, kwa sababu hata mimi nilifikia hivyo, lakini naendelea kusimama nafanya. Iko siku itakuwepo tu, chake chake tu. Naam.
Ni kwamba inafika time kwamba mtu anapotea, ama ni wakina nani ambao wanaminya mirija yenu ambao
Sasa leo tuko sana kwenye kuzungumza albamu yangu na watu wajue kuhusu albamu yangu. Tukisema leo tuzungumze sana stori za wasanii na mikasa, naona nitawanyima Vitu ambavyo mnatakiwa kujua. Maswali ya kuhusu muziki na wengine na wasanii yangekuwa machache, ningeomba hivyo. Leo sana sana tungewafikishia watu ni fact, right? Tungewafikishia sana kuhusu, kwa sababu naongea mara nyingi kwenye interview sana, na hisi mnaniona nazungumza mara kwa mara story tofauti, na leo tena nikizungumza story tofauti, sasa watu hawatonielewa.
Tupe Labda kabla ya kionjo kwenye hizo ngoma 18, ni
Tupe kionjo.
Yeah.
ngoma gani ambayo ni pendwa kwako? Zipo nyingi of course najua.
Ngoma 18 zote ni pendwa. Zote ni pendwa. Ndio maana nimezirekodi, nimeziweka, kwa sababu nimerekodi zaidi ya nyimbo sio 40 tuseme. Tumepata tabu kweli kuchagua mpaka tumekusema hizi hapa tuziweke. Kwa hivyo zote hizo ni pendwa. Zote. Hamna mambo nasema hii ni pendwa zaidi, hii kidogo, hapana. Zote ni pendwa.
La nyongeza.
Na video nimetoa video ya kwanza inaitwa Ilo Ngoma Baba. Iko hewani. Akaunti yangu nilisema mwanzo inaitwa ChidiBeenz YouTube, lakini ipo hewani video inaitwa Ilo Ngoma. Na video inaitwa Jirani ipo hewani. Na video inaitwa Walete ipo hewani. Na hivi sasa na video mpya inaitwa Nalia ipo hewani. Kwa hivyo tayari nina video na video karibu 4 karibia tayari. Na akaunti yangu simple, jina langu hilo ChidiBeenz, ukiliandika YouTube unapata video zote na muziki yote.
Zilizobaki vipi video zake?
Asa kama hivyo zilivyokuwa hizo za mwanzo pia zilikuwa bado zikafanyika. Zilizobaki nazo manake soon tu zitafanyika. Utanipa namba yako ndakushtua.
Kama kuna maswali mengine ya mwisho mwisho, maana muda.
Tupe kionjo shehe.
Kionjo.
Au kionjo.
Nataka freestyle.
Au cha kwenye ngoma ya kwenye album, right? Oh, chague. Katika albamu yangu na ngoma inaitwa Walete. Ya, na ina video Walete. Jamaa nafurahi bwana. Ina video Walete na ni ngoma ambayo niliwahi kukutana na producer Makochari. Maproducer wakubwa hao. Akaniambia bwana Chidi bwana, nimesikiza ngoma yako ile Walete, nimeipenda sana. Nimeipenda tu ilivyo na ulivyoifanya. Nimeipenda sana. Nimemtaja Makochari kwa sababu ni producer, yani kwamba sio yeye aliyetengeneza, lakini yeye ni mtayarishaji ambaye pia ameupenda ule muziki ambao kaupenda mtu, akautengeneza producer mwingine. Kwa hiyo na pia na watu wengine na wengine na wengine wengi mkutana nao wakiniambia kitu kama hicho. Cha Walete, right? Walete, come on, njoo tukisanue yo walete, come on, njoo watujue yo walete, come on, njoo watuone, yeah, njoo watujue, yeah. Flashlight, this money time, baby, Mr. ChidiBeenz, Chitty Chitty ChidiBeenz, yeah, the Dantada, African Chapter, African Gangster, Ninja, Mafia, Fukuyuku Baka. Na naweza nikachana nikapata mizuka ngaza kupasuka hapa ikawa noma. Mimi nafurahi kama kuna swali lingine imeisha. Yeah, sio mengi, nashukuru. Mimi nafurahi sana bwana, nafurahi sana mmekuja brothers and sisters, nashukuru sana. Kuna ile hali ya watu lazima tutashukuru ukifanya kitu, si ndio? Lakini mimi naomba ili niliseme nikiwa nimesimama. Like serious kabisa. Serious kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu nashukuru sana mmekuja, nashukuru sana. Huwezi amini nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa nasema hivi wanaanza kaja kweli waandishi kweli? Serious, kweli kabisa kweli. Nashukuru mmekuja na nafikiri tupeane support sana kwa sasa kutokana kwamba tunafanya kazi. Hatuna mengine tunaofanya. Respect kwa my brother John by the way na An Entertainment na respect kwa watu wote ambao mko hapa. Sidhani kama kuna baya yote nimesema na mtanisamehe, na kama kuna zuri lolote ambalo mmeona meweza mkaliongezea kwenye sehemu zetu za mitandao za kazini, naomba mniongezee. Naombeni mnisupport, naombeni mnisupport, naombeni mnisupport. Respect and love kwa my mom Hawa Idi, kaishi kwa tabu sana mamangu kwa takriban kama miaka 8, 9, 7. Naingia jela natoka, naingia jela natoka, naingia huku napata hiki napata hiki. Mamangu tumbo najua limemuuma sana, mzee wangu najua ameishi kwa tabu sana. Naomba tuwaombee dua, tuwajalie wazazi wetu walioko hai na wazazi wetu ambao tayari wameshatangulia, wote ambao tuko hapa, na tupeane support, love and peace, respect kwa kila msanii. Respect. Now na ngoma yangu mpya inaitwa Nalia. Nalia ndio hii hapa na ina video mpya iko hewani.